Mwanaume kijana, ukiona kichwa chako kina virus, hakijakaa sawa, yaani ukiona wanawake unatetemeka kabisa, unakuwa mwenda wazimu. Nikasema usifungue duka kuuza vitu vyao. Usiuze sendo, blauzi, sketi, kope, mawigi. We achana navyo, kwa sababu we kichwa chako ni kibovu, umekiona. Usiuze hivyo vitu vya kwao kijana, utafilisika. Hawa viumbe hawana huruma. Amen. Nikasema anza, badilisha biashara, uza mawe. Kokoto zile za mawe, uza vile vikokoto vimawe vidogo vidogo, uza mbao, uza vyuma vile vya kujengea, uza vitu ambavyo wakija pale wakirembua hawezi kuondoka navyo. Sasa wewe kichwa kibovu, unauza perfume, unauza mafuta, lotion, si vitu gani? Unyunyu. Wanaondoka. Tena utasikia unyunyu, ngoja tuone. Mzuri, rudisha. Alafu mteja yuko hapa ameona kabisa umepulizia, umepulizia, unarudisha. Kuna mtu atanunua. Wako madada wananukia, hawana unyunyu ila wanapita kwenye maduka ya watu. Anafika pale anajipulizia pulizia, anarudisha, anakuja kanisani. Mnafikiri hey, ananukia vizuri, kumbe kaingiza hasara mahali. Amen. Ndio. Kwa hiyo ukibeba future kwenye maisha yako utajitunza. Ndio maana binti mwenye future hafanyi umaraya ovyo, kwa sababu kwenye kichwa chake amemuona mwanaume smart, mwanaume ambaye atazaa naye watoto, mwanaume ambaye watajenga wote future. Yaani, kwa hiyo huwezi ukamchezea hovyo hovyo, kwa sababu yani unapomsemesha anakuambia yani hapo unasema na mke wa mtu, unasema na mke wa mtu mtarajiwa. Ndio hasa wewe babu una mke alafu unanisemesha mimi. Amen. Lakini ukiona binti kila mahali ana ugonjwa, sisi kwetu tunaita wa kifafa. Mnakifahamu kifafa? Yaani mtu anaanguka tu bila kunani, anaanguka. Kwa hiyo ukiona binti ana kifafa cha umalaya, yaani yeye kwenye guest bubu, kwenye lodge, kwenye mahoteli, kwenye mabario, kwenye makorongo, si kwenye majumba ambayo yameishia renta, yaani yeye ni yaani ujue kabisa hana future. Ana kifafa cha kuanguka kila mahali. Lakini binti ambaye ana future kwenye kichwa chake, ana watoto, ana nini kwenye kichwa chake kwamba ipo siku. Kwa hiyo yeye ukienda kwake, swali la kwanza, unanioa au unanichezea? Kwa sababu yeye tayari ameshajibrandi kuwa mke wa mtu. Hapana, mimi nataka kabla hatujaoana mwambie hey, hao wandondo wa kuchezea hizo michezo humo hiyo ya matambara, katafute wengine. Mimi hapa nimejibrand, nimejipackage, nimeshajiweka supermarket. Nasubiri mtu wa kuja kunichukua supermarket. Mimi sio yale maziwa kule kwetu kuna masoko yale manini mnaita nini huku kwetu, yale masoko ambayo watu wanauza vitu open. Kwa unakuta wameweka maziwa kwenye plastiki. Soko huru kabisa. Plastiki kwenye ndoo. Kwa hiyo mnunuaji anaonja kwanza, kwenye kakikombe anakunywa, alafu anasema haya hapana. Sasa kuna kipindi tulikuwa tunaenda kule na jagi wakati huna hata hela. Unaenda kabisa, mnafahamu majagi? Unafika pale unamwambia wewe maziwa yako tuone. Na wewe. Na wewe unakuta wamepanga na kutoka kule mpaka kule. Kwa hiyo unaonja kutoka kule mpaka kule. Kufika mwishoni umeshiba. Tumbo liko ndi. Mule ndani analia kwenye tumbo ya bure. Kwa hiyo kuna vijana ambao sio waoaji. Sasa na wewe jipackage.
Yale mnasemaje? Maziwa huku wanasema kulala, kulala. Maziwa? Kuna maziwa mara na maziwa lara. Yaani yale yaliyoganda. Sasa yale huwezi kuingia dukani useme hebu nitobolee hapo nione nionje. Yale yamekuwa package, ukitaka kuchukua unanunua nyumbani. Kwa na wewe ukijipackage, maana yake anayekutaka ni yule anayekuoa. Lakini sio unachezewa. Nikimkatalia basi uende ndo hata nioa. Basi ngoja nimuonjeshe. Anaonja, anaenda pale anaonja, anaonja. Na kuna vijana mko hapa waonjaji, sio waoaji. Na mupo hapa mpaka sasa hata hamu ya kuoa huna, maana tumbo limejaa na jagi lako. Umewachezea mabinti za watu, umewachezea. Huyu umempa ahadi, huyu umempa ahadi. Unampromise huyu, unampromise, unampromise. I say. Ndio maana mchungaji siku moja nilisema kama tusipoangalia vijana wengi wa kiume mbingu wataisikia tu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao hata wakionja onja hakuna evidence inayobaki kwao. Lakini wale mabinti akionjwa mimba, ale nini mimba. Kwa wao wanaonekana ndio malaya, wanaonekana ndio hawajatulia. Lakini swali, hawajatulia, huo malaya wanafanya na nani? Zamani zilikuwa watu wakipata mimba wanafukuza. Siku hizi makanisa ya leo ya WW. Mtu anapata mimba haya wala hata msikii kama litengwa, alisimamishwa. Anaenda anashusha injini yake, anarudi tena kwenye kanisa, anaendelea kama kawaida. Hai. Vijana, mnanielewa? Mnanisikia? Na nyie vijana waharibifu mnanisikia? Wako kimya kama vile hawapo. Hebu kama umekaa karibu na kijana, angalia body language kwenye macho. Wale waharibifu wanajulikana kabisa kwenye macho. Wale kwamba huyu ni mharibifu wa binti za watu. Ndio maana mimi niliwapa mbinu vijana. Nikasema akisema nataka kukuoa, mwambie, muulize maswali matatu. Kwa jina la Mungu Baba unasemaje? Nataka nikuoe. Kwa jina la Mungu Mwana nakuuliza. Kwa jina la Mungu Roho Mtakatifu unasemaje? Nataka nikuoe. Serious? Sawa, na mimi nimekubali. Kwambia umekubali? Okay. Sawa. Tegea Jumapili. Ibada inapoisha pale tumeshasema neema, sala ya Bwana si neema, watu watoke. Anapotoka tumwambie mchungaji anakuita ofisini. Mchungaji anakuita ofisini. Kuna shida gani? Twende tu. Anakuita. Mkifika kwa mchungaji, mchungaji kuna shida gani? Eti uliniita. Ambia, ni mimi nimemleta. Baba, maombi yako yamejibiwa. Uliniombea kwamba nipate mwenza, Mungu amejibu, huyu hapa. Nimeona kwa kuwa uchumba sio uchawi, utuombee. Tuombee, tupige magoti, tuombee, na ukishamaliza kutuombea uweke kwenye announcement ya Jumapili. Ukatangaze kanisani kwamba jamani tuwaombee fulani na fulani wameanza uchumba, ili kama kuna watu walikuwa wanatunyemelea wajue sisi application tayari. Lakini sasa mnayaficha ficha. Unaficha uchumba huu, unaoficha wa nini? Ndio maana nakukula. Alafu baadaye anakuacha kwenye mataa. Alafu baadaye unarudi kulia kwa mchungaji. Mchungaji ameniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Si mwingine atakuja. Angeniacha hivi hivi, amefanyaje? Yaani amenichezea sana. Yaani wewe ulikubali kwa kiwanja cha mazoezi. Hivi kweli binti mwenye future ya kuwa mke wa mtu unakubali aje kufanya uzinzi na umalaya wa namna hiyo?
Na ndio maana hata wengine wakioa ndoa zao hazina amani, kwa sababu misingi yao ili ndoa nyingi mchungaji tunazofunga hapa ni matapeli, ni waongo, ni wakora. Tunasema tuna mwanadamu Mungu awaunganishi, wakati walishajiunganisha huko. Wamekuja kubariki wizi wao tu hapa. Wengine ndio wale tunafunga kitoto kiko ndani, tunasema wana meremeta, kitoto nacho kinasema kweli baba na mama. Na ndoa za namna hii wana haraka hao. Utasikia mchungaji, mimi nahamishiwa Mombasa, nahamishiwa si wapi na wapi, kwa hiyo nataka nifunge ndoa, baba tufanye haraka. Jamani, zimpate mafundisho haraka haraka baba, haraka haraka. Kumbe walishajifungisha huko kwenye maroji. Tunafunga ndoa za kipagani kabisa. Mnabadilika sura ni? Bahati yenu muda umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anza kuishi kwenye future yako. Kama ni mwanaume, kaa kama baba kabla ya kuufikia huo ubaba. Tunza mali. Ukipelekwa shule, soma. Yaani unaposoma useme, yani nasoma kwa ajili ya watoto wangu. Nasoma kwa ajili ya mke wangu asije kuteseka. Nasoma kwa ajili ya, kwa sababu future unayo hapo. Ndio inayokutesa. Inakufanya uweke miguu kwenye maji, inakufanya uamke usiku kusoma, inakufanya yani usicheze hovyo na masomo kwa sababu umebeba future. Binti unajitunza kwa sababu we ni mume wa mtu, ni mke wa mtu. Unasema kabisa najitunza, nafanya biashara. Inawezekana nikaolewa na mwanaume ambaye, si unajua wako wanaume ambao yani yupo tu. Anakutegemea wewe kila kitu. Paka zile nguo za kule kwa walinzi. Nimesema nguo gani? Namaanisha majaketi kwenye hotpot. Mke wangu leo tunakula nini? Angalia humo. Wali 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 leo wali. Wewe unaweza ukapata mwanaume wa hivyo. Lakini kama mama binti ulikuwa na future ya ndoa yako, ulianza kupambana, unakuwa huna shida. Unalipiga trouser, makoti, mashati, linapendeza kama governor, lakini kumbe ni wewe. Ndio, sio wote utabahatika kupata wanaume. Wengine utapata mume mzigo. Usiwaone hao wengine hao wako smart hapa, ni nguo wananunua na wazazi wao. Unasema kijana amependeza sana huyu, ana kiatu cha maana, suruali ya nani, trouser ya maana. Kumbe wazazi wake ndio wanampiga shopping, anatoka hapa, anatembea hapa kama amechoma na msumari wa tetanus. Kumbe wazazi wake. Kila kitu wazazi wake. Unakuta viatu mingine ni oversize, unasema ili mbona kanani, kumbe kabeba la baba. Unasema huyu ndio nimepata husband material, huyu ndio wa kuondoka naye. Kumbe hana kitu. Sasa angalau wewe uwe mpambanaji sasa. Binti uwe na, sio dhambi binti kuolewa na wewe una mtaji, una capital. Sio dhambi. Ingawa vijana wa siku hizi, nimalize maneno hayo. Vijana wa siku hizi na wenyewe hawaeleweki. Binti asipokuwa na chochote, wanasema atakuwa mzigo. Haya. Binti amesoma, ana kazi zake, ana salary, ana nini? Sasa, hey, ndio wa kuoa huyo sasa. Hey, huyo ana hela ataninyanyasa. Kwa hiyo hasa vijana, mnataka mabinti wa aina gani? Nani aliyekwambia binti akiwa na hela hana uhitaji wa kuolewa? Mimi nawaambiaga hata kama mwanamke ni afande, mwanajeshi, soja, hitaji la kuolewa liko pale pale. Mwende, mwapproach, usiseme na magwanda yale atanipiga mabuti. Hapana. Na yeye anataka kuolewa. Sasa unamuogopa mtu tu kisa amekuwa mchungaji. Hey, yule mama ni mchungaji. Hivi naanzaje kwanza?
Ni binti ameenda kwa mchungaji na yeye anataka mume, hajaolewa na Biblia. Yaani mtu akishafika maisha fulani hivi, vijana wanamuogopa. Akiwa na hali ngumu, atanisumbua. Kila siku ataomba ni muunge kifurushi, si salio, si nimsuke, atakuwa mzigo. Haya. Yuko sasa huyu ambaye amesoma, ana kazi yake, anani huyu naye ataninyanyasa. Sasa mnataka wa aina gani sasa? Hello. Point ya leo ya kuondoka nayo. Kijana, anza kuishi kwenye future yako. Amen. Anza kuishi kwenye nini? Future yako. Yaani usome ukiwa unaiona future hii hapa. Yaani fanya biashara ukiwa unaona ukubwa wa mzigo ulio nao mbele. Kwamba kuna watoto natakiwa kusomesha. Kuna nini natakiwa kufanya hivi? Kuna nini sasa mzigo wote huo unanilemea mimi. Kwa hiyo lazima nikomae. Kwa hiyo fanya biashara, fanya biashara ukijua mbele kuna mzigo. Haya, na atakuwa upande wetu wakati wote, na atatulinda na kututunza katika jina lako Yesu Kristo. Asante kwa mmesikia yale maombi tuliomba. Kanisa tuseme amen. Kanisa tuseme amen.